Tuzunguke Roho wako Mtakatifu Mungu atujilie, atutilie kivuli kama kile kivuli kilichomfunika Mariamu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Hii ni ibada yako, uanze pamoja nasi Bwana. Jalia kila mmoja wetu ambaye anakuwa hapa, jalia na wale wote ambao wangali njiani, ili kwamba sisi sote tupate kujumuika na tupate kuja kusikia maneno yako ya uzima. Asante Yesu ambaye utaanza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Tutabaki wima, tutaimba wimbo ulio mdogo ambao utatupeleka kwenye kuomba msamaha mbele za Mungu. Na nyuma ya huo wimbo tutakwenda kuomba. Ganyota ataomba Mungu kwa ajili ya kuomba msamaha mbele za Mungu. Nilikwenda mbali sana, kafuata njia mbaya, nikamsahau Yesu anayenipenda kweli. Nina raha na furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Nina raha, nina raha na furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Karibu kwa maombi ya msamaha. Mungu Baba yetu, turehemu sawa na fadhili zako, ututakase kwa damu yako Yesu, ili kwamba tupate kupendeza kwa wakati wote. Yesu, tusamehe katika yote, tuoshe kwa damu yako mwamba wa uzima wetu, ututakase sisi sote Bwana, ili kwamba tupate kukupendeza kwa wakati wote Bwana. Yesu, oh Yesu, oh Yesu, utusamehe katika mambo yote. Uwezo wako Yesu. Takasa ututakase kwa damu yako Yesu. Oh Yesu.
Baba tunaomba rehema yako Bwana ikae juu ya maisha yetu. Rehemu kila mmoja Bwana aliye mahali hapa, safisha na kutakasa wengine pamoja, lakini Mungu pia kwa wale wote ndio haikaitakasika kupitia damu yako Mungu. Tuoshe na kutusafisha Mungu, usikubali kizuio, usikubali jemadari, ili maombi yetu ya siku ya leo Bwana apate kupatikana mbele zako. Tunaomba damu yako itumike ndani ya maisha yetu. Safisha Yesu, kubali dada, kubali mama aliye mahali hapa, kubali dada aliye mahali hapa, kubali baba aliye mahali hapa, acha sote Bwana tukubali kupitia damu yako ipaswa pale msalabani Mungu. Asante Mungu kwa wema ulio katika jina la Yesu Kristo.
Tutakwenda kukaribisha uwepo wa Mungu na kukemea nguvu za giza. Tutaimba wimbo ulio mdogo na kisha tunakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu. Dada yetu Anuarite atakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen.
Amen. Iyelelwa, iyelelwa, oh, iyelelwa, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen. Shimirimana, Shimirimana, oh, Shimirimana, amen. Amen. Karibu kwa maombi katika jina la Yesu. Oh Yesu Kristo, tunakuwa mbele za macho yako Bwana Yesu. Tunakemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu kuwa ndani yetu. Utukaribie Bwana Yesu, tunakuomba utujalie neema na baraka Yesu. Asante Yesu, maana uko pamoja nasi. Asante Yesu sababu uko Mungu pamoja nasi. Yesu, kama vile ulivyosema kwamba Mariamu asiogope, maana uko pamoja na yeye. Yesu, uwepo wako tukaribie mahali hapa. Tunakemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wako kuwa pamoja nasi. Utukufu wako Yesu tuingilie kama ule utukufu ulioteremka kwenye mlima, nikiomba kwa Mungu na utukufu wako. O Yesu Kristo, asante sababu Bwana Roho Mtakatifu atatuingilia kwa upande wetu kama ilivyo Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, pepo mchafu na kukuinua, naendelea kufunga na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nahitaji nguvu zako za Roho Mtakatifu kushuka na kutuzunguka katika mkutano. Pepo zote za kila aina zote naendelea kuharibu na kuteketeza. Yesu wangu, nahitaji nguvu zako na rehema zako kushuka na kutuzunguka. Acha wamalaika wako washuke na kutuzunguka katika mkutano. Mkutano wa baraka, mkono wako uweze kushuka Yesu wangu na kutuongoza. Mhubiri na mkabidhi mikononi mwako na muongozi. Yesu wangu, nahitaji Roho wako Mtakatifu aweze kushuka na kuwatuzungukia katika mkutano. Nahitaji mkutano wa leo, mkutano wa baraka, tutakapomaliza salama, tutaendelea kukutukuza. Na imani ya kwamba utatenda kazi na miujiza kupitia
Amen. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Asante sana, tunaweza tukakaa. Tunafurahi sana kuwepo katika nyumba ya Mungu kwa wakati huu. Tunaona kwamba tunapendeza na tunakuwa na tabasamu mbele za Mungu, na kwa hiyo ni furaha kabisa. Ikiwa katikati yetu kunakuwa na mgeni, anaweza kusimama ili kwamba tuweze kumkaribisha. Ikiwa katikati yetu kunakuwa na mgeni, anaweza kusimama ili kwamba tuweze kumkaribisha. Naona hakuna aliye kama mgeni, lakini tunamwona ule kijana wetu pale, kijana wa dada yetu Anuarite. Nadhani ni muda wa siku nyingi hashiriki pamoja nasi, kwa hiyo anaweza kusimama na kupepea mkutano. Karibu sana kijana, na Mungu akubariki. Labda wengi hawamjui kwa majina, anaweza akajitambulisha ili kwamba tuweze kumjua majina yake.
Kwa majina wananiita Elimu, mimi mamangu natoka Kunyashamu.
Asante sana. Wanatoka ni Nyashamu. Kwa hiyo tunasema karibu sana na Mungu atubariki sote. Kwa hiyo hakuna mwingine aliye mgeni. Tunasema karibu nyote kabisa katika nyumba ya Mungu, na Mungu atubariki sote kwa ujumla.
Tunakwenda kuleta ushuhuda mbele za Mungu. Ikiwa unakuwa pale unakuwa na ushuhuda ambao utakwenda kushukuru au utakuwa na yaliyo machache ambayo utakwenda kuyashuhudia mbele za Mungu, unaweza kusimama na kuleta shukurani hizo au ushuhuda. Karibu sana.
Ona Yesu ananipenda,
Nashuhudia.
Haleluya. Niko na kanyimbo kanasema hivi: ushimwe Mana warakoze, ushimwe Mana warakoze. Ushimwe Mana warakoze, ushimwe Mana warakoze. Haleluya, haleluya. Lakini mtanisamehe tu kwa malugha mbalimbali. Mimi nashukuru Mungu jinsi nimefika huku Mseveni. Sasa nikakutana na magonjwa na matatizo mbalimbali, nikasema Mungu wangu, kama unanisaidia nikapona hivi mashida vyote, nikaona unanisaidia ninatoka au hakutoka, lakini okay, nikaona nikasema Imana nimfasha bigakira ningabikora nzashima Imana. Dushimira Imana mu mpera amashyi yose.
Karibu mwingine. Ushimwe Mana warakoze, ushimwe Mana warakoze, ushimwe Mana warakoze, ushimwe Mana, ushimwe Mana warakoze, ushimwe Mana warakoze, ushimwe Mana warakoze, ushimwe Mana warakoze.
Haleluya. Na mimi nasimama kumshukuru Mungu wangu kwa kumaliza wiki tungali mpumzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu nimetoka kwa Mungu, ni kwa neema ya Mungu kwa kumaliza wiki tuko wazima. Asante na jina la Bwana libarikiwe.
Koze ushimwe Mana warakoze, ushimwe Mana warakoze, ushimwe Mana.
Haleluya, haleluya. Jamani, sijue niseme nini na nianzie wapi na niishie wapi, lakini niliona siku ya leo siwezi kosa kumshukuru Mungu. Samahani kwanza kwa kuchelewa, sababu mambo yamekuwa mengi kama jinsi mnajua kisi tulivyokuwa na ama, ila samahani kwa yote. Naomba kabla ya kusema mniruhusu niimbe wimbo mmoja. Ilikuwa ni refrain tu na wimbo ambayo iko kwa Kiswahili na Kiingereza yenye ilikuwa inanikujia kila sana kila dakika wakati tulivyokuwa ndani ya shida hii ya nyumba. Inasema hivi: tunakupa sifa na heshima, twaweka mikono juu, twakusifu wewe, tunakupa sifa na heshima, twaweka mikono juu, Mtakatifu wewe, we ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, takatifu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Haleluya. Hii wimbo pia iko kwa Kiingereza na ilikuwa inanijia kila sana, kila dakika. Yaani wakati tunaona mambo yanakuwa magumu, tulienda saa vile kwenye meeting, kila kitu tunajikuta kama vile hatukupata result nzuri. Ile wimbo ilikuwa inanikujia kila saa. Niseme nasimama hapa kumshukuru Mungu ajili ya mambo makubwa alitutendea. Kwa kweli hadi sasa hivi sijaamini kama tulipewa fungulo za nyumba na tuko kwenye nyumba tayari. Siwezi nikaamini. Ni kitu ambacho nadhani naweza nikasema siwezi nikasahau ndani ya maisha yangu.
Amen.
Mungu ni mkubwa.
Amen.
Mungu ni mkubwa, anastahili sifa na anastahili kuinuliwa milele.
Amen.
Hakika ndugu yangu mpendwa, ukimtumainia Mungu mkubwa, huwezi ukaaibika hata siku moja.
Amen.
Sababu kaa yetu ilikuwa tofauti na kaa zingine.
Amen.
Yaani tulikuwa vile gisi tulikuwa tuko na kesi ya mambo ya business. Ilituingizia, yani tulikuwa tunaanza juta kwa nini kwanza tumefanya hivyo. Yaani ilikuwa kama vile inatuingizia giza kwenye mambo ya maofisi mbalimbali. Lakini Mungu alituonyesha kama ni yeye na ataendelea kutrete kila kesi tofauti na kesi zingine.
Amen.
Nasema jina la Bwana libarikiwe milele. Amina.
Amen. Amen.
Asante kabisa. Mungu ni mkuu. Tumefanya maombi na Mungu amejibu kabisa. Kwa hiyo kwa shukrani hizi zote nitamwalika ndugu yetu Bade Yakobo aombe Mungu kwa ajili ya shukrani hizi ambazo wapendwa wamezileta mbele za Mungu. Karibu sana kwa maombi.
Baba, tunasema asante, asante kwa madhabahu yetu kwenda mahali hapa. Hii ilikuwa muda ya ushuhuda. Asante kwa sababu ulienda kuwapa ushuhuda, ulienda kuwatendea vitu ambao walikuwa hawawazii. Yote tutaendelea kusifu, bila wewe pengine wasingeleta ushuhuda, lakini kwa sababu ni watoto ambao wanakutegemea na wana imani kwako ndio wanaweza kila kitu, na ndio maana leo wamekuja kuleta ushuhuda kama na hizi. Endelea kupatia wengine ili siku nyingine wapate kuja tena hapa kwa kuleta ushuhuda kama na hizi. Itakuwa jambo la kupendeza kwetu na tutaendelea kusifu katika jina la Yesu Kristo mwamba na Mwokozi, kwenda kusema amen.
Asante kabisa. Kwa hiyo huu ni muda ambao waimbaji wataimba wimbo mmoja, na baada ya huo wimbo wanaunganisha kwenye sifa na maabudu. Karibu sana kwa waimbaji kuimba.
Neno la Bwana ni haki na kazi yake yote, huitenda kwa uaminifu, huitenda kwa uaminifu.
Pigieni Bwana vigelegele, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Pigieni Bwana vigelegele, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani.
Kwa neno la Bwana mbingu zilizaliwa, kwa jeshi lake lote, kwa pumzi ya kinywa chake, kwa pumzi ya kinywa chake.
Kusanya maji ya bahari, Mungu viweka vilindi katika ghala. Mungu viweka vilindi katika ghala. Pigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Pigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani.
Ni muda wa sifa na maabudu, tusimame kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumsifu.
Tuendelee tu kujikonekte ndugu mpendwa, ajili ya kumwabudu Mungu.
Mataifa yote yatakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Wamama na wababa tutakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Weusi tutakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Watoto na wakubwa tutakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tutaimba hosana, haleluya. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tutaimba hosana, haleluya. Tutasifu hosana, tutasifu hosana, tutasifu hosana, haleluya. Tutasifu hosana, tutasifu hosana, tutasifu hosana, haleluya. Imba tutasujudu hosana, tutasujudu hosana, tutasujudu hosana, haleluya. Tutasujudu hosana, tutasujudu hosana, tutasujudu hosana, haleluya. Tutaabudu hosana, tutaabudu hosana, tutaabudu hosana, haleluya.
Haleluya. Tafakari makuu ya Yesu ndugu mpendwa, na uangalie makuu ambayo anafanya ndani ya maisha yako, na ujisikie kumsifu Mungu ukizama kilindini.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tutaimba hosana, haleluya. Tutaimba hosana, tutaimba hosana,
Stahili murudishie sifa na maabudu ya mchana ya leo, maana yeye ndiye anastahili.
Unaenea kwa mchana wa leo.
Mungu, tunainuka pamoja kimbilio na wamalaika tukikusifu kimbilio mchana wa leo, tunakuinua, tunakusifu msaada wa karibu, kwa kuwa kimbilio unaendelea kutushangaza ndani ya maisha yetu. Pokea sifa za midomo yetu, pokea shangwe za midomo yetu kimbilio. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu unayefanya Bwana mambo ya ajabu, Mungu unayetushangaza kila leo. Jina lako liinuliwe. Mungu unayepasua, uliyepasua kimbilio bahari ya Shamu, wana wa Israeli kimbilio wakapita. Ndivyo kimbilio unafanya njia pasipokuwa na njia. Hakika hakuna aliye kama nawe kimbilio. Nikifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu. Matendo yako, matendo yako, Mungu wa mbinguni, yapita fahamu yetu sisi wanadamu. Nikifikiri oh, jinsi utulindavyo, naona ni lazima aye, ulipasua njia bahari ya Shamu, muumbaji wa dunia na vijajavyo, lazima. Twende tena, ulipasua njia, ulipasua njia kwa bahari ya Shamu, muumbaji wa dunia na vijajavyo, naona Baba, naona ni lazima, naona ni lazima, naona, naona, naona Yahweh, naona ni lazima, hakuna mwingine wa kusifu Yahweh, naona ni lazima, naona, naona Baba, naona ni lazima, haleluya, naona Mfalme, naona ni lazima, naona Yahweh, naona ni lazima. Shangilia, shangilia ndugu mpendwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Tumshangilie Bwana maana anastahili. Asante sana. Asante waimbaji wetu, asante kwa kanisa lote nzima kuwepo mbele za Mungu kabisa na kumtukuza Mungu ni jambo la kumfurahisha Mungu wetu. Kwa hiyo bila kukawia, tutakwenda kusikia maneno ya Mungu kutoka mtumishi wa Mungu. Fili atakuja na kutupatia neno la Mungu na tutamshangilia kwa makofi yetu. Welcome.
1, 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. It's good to be with you again.
Ni furaha kuwa pamoja nanyi tena.
It's a joy to be with you and have your children hanging on my arms and my legs as we worship.
Inakuwa tena furaha kuwa pamoja nanyi, watoto wenu sa mikono yangu tunapoabudu.
That means I'm family.
Hiyo inamaanisha kwamba ni familia.
A short, very quick reminder that on the 20th of May,
Ukumbusho tu wa haraka haraka ya kwamba tarehe 20 ya mwezi huu wa 5
we're having Grace Church having a church day away.
tutakuwa na siku ya kanisa ambayo itakuwa ni nje ya nyumba,
That's between Kista and Tensta,
na hiyo siku itafanyikia katikati ya Tensta na Kista pale
where we'll have some worship together.
kule ambako tutakuwa na maabudu pamoja,
We'll have some prayer together.
tutakuwa na maombezi kwa pamoja,
We'll have food together.
na tutakuwa pia na chakula kwa pamoja.
Chance to play games together.
Kutakuwa pia na kibali cha kucheza michezo tofauti tofauti kwa pamoja.
And we're inviting the Swedish, the international, and you.
Na hivyo tuko tumealika makanisa yetu yote ya Kiingereza, ya Kiswidi pamoja na nyinyi hapa mnaalikwa.
And I hope that you will all come
Na ni matumaini yangu ya kwamba nyote mtakuja
and bring other members of NEEMA as well,
na kuwaleta wanamemba wengine wa NEEMA pia,
so that we can just remind ourselves that we're, by being all together, what God is doing through us.
ili tupate kwenda kukumbushana sisi kwa sisi ya kwamba sote ni familia moja kwa yale makuu Mungu anayotutendea.
So you're all please invited to, and well, we hope you will come.
Kwa hiyo nyote mnaalikwa na tunao matarajio ya kwamba mtakuja nyote.
Now, there's just a couple of things I'd like us to pray for.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunavyohitajika kuombea hivyo.
Some of you may know that we have a friend who connected to Grace Church.
Wamoja wenu yawezekana mnajua ya kwamba tunaye rafiki yetu ambaye alijiunga pamoja na kanisa la NEEMA, kanisa letu,
His name is Luca,
na anaitwa kwa jina la Luka, na ye Luka anatokea Sudan.
and he is from Sudan. And before Christmas, so in December last year,
Na mwaka jana mwezi wa Disemba mwaka jana kabla ya Christmas
we helped raise some money for him to go to Sudan
tulitafuta na pesa kadhaa wa kadhaa za kumsaidia ili apate kwenda Sudan
for a ministry trip.
kwa ajili ya kazi ya Mungu kule.
Unfortunately, he was still there when the fighting started.
Na wakati alipokuwa bado Luka akingaliki kule kule Sudani kwenye kazi ya Injili, vita vikaanza kule.
So 2 weeks ago, a civil war started in Sudan,
Wiki mbili zilizopita magombano hayo yaliendelea hapo Sudani,
and he was had to stay in where he was in Khartoum, the capital.
na ilikuwa vigumu kwake kuishi au kukaa mule mukato au pale kapitale ya Sudani alikokuwepo anaishi.
And recently, soldiers came into the compound, the church compound where they were staying.
Hivyo wajeshi au maserikali au wajeshi wenye silaha walikuja na kuwaingililia mahali walipokuwa wanaingia katika uwanja au eneo ya kanisa.
So we have just sent him some more money to hopefully leave Khartoum,
Hivyo tumemtumizia pesa kidogo ili zimruhusu kutoka kwenye ule mji mkuu ambao mahali alipo,
travel to Port Sudan,
ili apate kwenda upande mwingine wa Sudan,
and hopefully be able to leave the country and then be able to return to Sweden.
ili apate kijigisi ya kutoka ndani ya ile nchi na kurudi hapa Sweden tena.
So I just love us to pray for his safety and for his family here in Sweden.
Kwa hiyo ningiliomba tupate kumwombea usalama pamoja na kuombea familia yake amani hapa Sweden.
So would you stand with me in prayer?
Je, mnaweza mkasimama pamoja nami ili tuombe?
And maybe Gilbert, you could just lead us in prayer.
Basi acha tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Wewe ndio tumaini letu, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio msaada wetu. Maandiko matakatifu yanasema, Daudi alisema, sijawahi kuona mwenye haki akinyanyaswa, akiteseka. Kwa sababu hiyo Bwana, tazama naleta mtumishi wako Luka mikononi mwako, ambaye yuko Sudani kwa muda kama na huu, kwa mashambulizi ambao wamekumbana nao Bwana.
Na lisante jina lako kwa usalama ambao umeendelea kulinda nafsi yake na kumchunga. Hivyo Bwana, ninaomba uendelee kumfunika kwa damu yako Bwana, ili mauti yasije kumbana naye. Ulete usalama mahali popote pale alipo, ili mpaka pale atakaporudi Bwana, uweke njia kwa ajili ya yeye kurudi salama salamini hapa Sweden. Tutalimidi jina lako na kulitukuza tutakapoonana tena uso kwa uso. Baba, hivyo hivyo ninakwenda kuacha familia yake mikononi mwako, nikiomba uwalinde na kuwachunga, uwatetee na kuwashibishia, uwape Baba kile chochote wanachohitajika kwa ajili ya kuishi hapa Sweden walipo. Yote tunakabidhi mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Don't sit down.
Msikae, msikae, mbaki mnasimama, mbaki mnasimama, kwa sababu
Because the last few times I was here,
wakati nilipokuwa hapa
I said we would be praying every time I came
nilisema tutakuwa tunaombea kila wakati ninapokuja,
for God to grow the numbers amongst you.
ili Mungu apate kuongeza hesabu ya watu katikati yetu,
And that we would pray over an empty chair
na tutakuwa tunaombea vile viti vilivyo wazi
and ask God to fill it.
na kumwomba Mungu avijaze vile viti vilivyo wazi.
Now, I'm really encouraged to see that there's a lot more people here today than the last time I was here.
Kwa hiyo nina faraja kubwa kuona kwamba leo kumepatikana eko na watu wengi kuliko mara ya mwisho niliyokuwa hapa wiki zilizopita.
But we want to be praying that people come to know Jesus,
Lakini tutaendelea kuwa tunaomba ya kwamba watu wamjue Yesu
that they repent of their sins,
ili watubu dhambi zao, watoe maisha yao kwa Yesu Kristo
they give their life to Jesus Christ, and they join and serve the church.
na wapate kwenda kujiunga pamoja na kanisa na kuhudumia kanisa na kubatizwa.
And they get baptized. Yeah.
Sivyo eh?
So I would love you to pray for
Kwa hiyo nitakwenda kuwaombeni mpate kwenda kuombea Mungu apate kuikomalisha tena kanisa la Neema kama alivyonena,
God to grow NEEMA, because we have a mission from God.
kwa sababu tunayo huduma na kazi kutoka kwa Mungu.
There are people that you know,
Kuna watu ambao wewe unawajua
they either need to come to Christ
ambao yawezekana hawajamjua Kristo,
or they need to come back to church.
au yawezekana wanahitaji warudi waje kanisani.
There are people I remember here that I think, wonder where they are. I haven't seen them.
Kuna watu ambao ninawakumbuka ndani ya uso wangu hapa au ya kichwa changu, sijawaona muda mrefu, wako wapi? Ambao wewe na mimi tunapaswa kuwaombea.
So I'd love one or two of you to lead us in prayer for this.
Kwa hiyo nitakwenda kuusii wawili au watatu wenu, mmoja kwa baada ya mwingine, watuombee, wafanye haya maombi ya kuombea Mungu kutupa nguvu na kugusa mioyo ya watoto wa kanisa la Neema na wale wasiojua Yesu Kristo, ili wamjue na wapate nafasi hapa.
Let's have one man and one woman pray.
Acha tupate mwanababa mmoja na mwanamama mmoja kwa ajili ya kuomba maombi haya.
So who will pray for us first? Let's pray.
Nani ataomba wa kwanza? Tuombe.
Tuombe. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neema yako na pendo lako. Kama Yesu tunakuja tena kuonyesha viti hivi ambavyo viko wazi kimbilio. Baba, unajua wale ambao Bwana hawakukuja kwa ajili ya mashida mbalimbali, Mungu ukaonekane kuwagusa. Wale ambao Bwana ni madhaifu au ni udhaifu wakuja kutumikia, acha ulete uamsho katikati yao Yesu Kristo. Onekana kuleta uamsho ndani yao, uende uwaguse mahali popote pale ambapo walipo, wapate kupokea uamsho kupitia jina lako Yesu Kristo. Ona wale ambao Bwana wakujui, wale ambao wakutambui. Kuna wale ambao Bwana wanatamani kuja kwako, lakini hawajui ni jinsi gani watafika, ni jinsi gani Bwana watakujua wewe Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, ukakutane nao mahali popote pale ambapo wako. Acha Mungu ukakutane nao na kuwagusa kimbilio. Onekana kuwagusa Yesu Kristo, waje kwako Bwana, wakujue, wakutumikie. Na Bwana ulete uamsho Bwana katikati yetu sote, tupate kuwa na ile hamu na shauku ya kukutumikia Bwana. Tusiwe tunasubiri kukumbushwa, tusiwe tunasubiri Bwana kupigiwa masimu kwa ajili ya kukuja kanisani, bali we Mungu uonekane kuwa kengele ndani yetu. Leta ule uamsho na kengele ndani ya maisha yetu, tuwe tunajua kwamba ikiwa ni siku ya kufika ndani ya hekalu lako Bwana, tuwe tunapigiwa ile kengele ndani ya maisha yetu. Asante Kristo, maana utaonekana kujaza viti vyote hivi ambavyo viko wazi. Kupitia jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba hivyo, amen.
Mungu Baba yetu uliye katika mbingu, nimekuinuka wewe unakuwa ni mtakatifu juu ya watakatifu wote. Tunaweka watu wako katika mikono yako Yesu. Tunaombea wale wote ambao wamepungukiwa na nguvu na juhudi ya kufika mbele zako Mungu, tunawaombea neema yako ipate kuwafikiria mahali popote wanapokuwa, ikiwa wamezingirwa na magonjwa wapate kuondoka ndani ya miili yao, ili kwamba wajisikie nguvu za kuja mbele yako Bwana. Ikiwa wamevunjika moyo, Mungu waponye, wasaidie, waregeze mbele yako Bwana. Asante Kristo, maana wote ambao wamekuja kwako wameitwa na Baba, kama vile umesema Bwana, walinde, wasaidie, tembelea wale wote ambao wamesha kurejea nyuma, uwasaidie. Ikiwa wanakuwa na shida mbalimbali, Mungu wakutane katika shida zao na wapate kuzitatua kwa jina la Yesu Kristo. Asante sababu Bwana, kanisa ni katika mikono yako, watu wote ni katika mikono yako. Asante Yesu, fanya kazi pamoja na watakatifu wako, tukiomba neema na baraka kuwafikia kwa uwezo wa jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
In the Lord's Prayer,
Katika sala ya Baba
which comes first?
ni kitu gani ambacho huwa kinakuja cha kwanza?
Give us this day our daily bread,
Kinakuja cha kwanza ni kwamba utupe chakula chetu cha kila.
or your kingdom come, your will be done. Which comes first?
Anauliza katika sala ya Bwana ni kipi ambacho huwa kinaanza? Je, ni utupe chakula chetu cha kila siku au ni ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike? Your kingdom come first.
That's right. Your kingdom come, your will be done comes first.
Eti ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike, ndio huwa vinaanza.
But so often when we pray,
Lakini mara mingi tunapoomba sisi
we pray first,
huwa tunaanza kwanza
God, give me this.
ya kwamba Mungu nipe hiki, ninahitaji hiki Baba, nahitaji hiki Baba,
Help me with this. I need this. I need a job.
nahitaji kazi, unibariki na kazi,
I need some food. I need some money.
nahitaji pesa Baba, unibariki pesa, nahitaji chakula, ninahitaji mpenzi,
I need a girlfriend. I need some grandchildren.
ninahitaji na mie wajukuu, mtoto wangu anahitaji awe na mpenzi, mtoto wangu anahitaji kazi, nipatie hiki na hiki kizuri.
My son needs a girlfriend. My son needs a job. Give me good grades. And this is what we pray first.
Na hivi ndivyo mara kwa mara tunaviomba mbele.
Is this true?
Je, hii ni ukweli au ni uongo?
We pray, God, help me.
Mara mingi tunapoomba tunaomba Mungu nisaidie.
But Jesus said the first thing we pray
Lakini Yesu alisema kitu cha kwanza tunachohitaji kukitafuta
is, God, your will be done.
ni mapenzi ya Mungu yafanyike.
That's what comes first.
Ndicho kinachohitajika kiwe cha kwanza,
Now, your Father cares for you
kwa sababu baba yako anakujali,
because he said it's okay to say, give me today.
kwa sababu
Give me today.
amesema nipe leo
The bread that I need. I need things today.
chakula unachohitaji, unahitaji vitu leo.
So God says that's okay.
Lakini Mungu ameshasema hiyo ni inaisha ya leo, usisumbukie ya leo.
But we remember what comes first.
Lakini tuwe tunakumbuka kinachohitajika kuwa cha kwanza.
Jesus said, seek first
Yesu alisema tafuteni kwanza
the kingdom of God.
ufalme wa nini?
That if you seek first the kingdom of God,
Ukiutafuta kwanza ufalme wa mbinguni, Yesu aliahidi nini?
what did Jesus promise? All these other things,
Eti haya mengine yote yatafanya nini?
they would be given to you.
Yatapewa, yatazidishiwa kwenu.
So really Jesus is saying,
Kwa hiyo Yesu anachokisema mahali hapa ni kwamba
if you want all these things,
eti kama unapenda hivi vitu vyote hivi, njia nzuri ya kuvipata hivi vyote unavyovitaka ni kutafuta kwanza ufalme wake.
the best way is to seek first. The best way is to seek first the kingdom.
Njia nzuri ni kutafuta kwanza ufalme wake.
In International, we are doing a series on the Sermon on the Mount.
Katika ibada ya Kiingereza Tuko tunafanya mafundisho ya kuhusu maneno ya Yesu Kristo kwenye mlima.
And we're in Matthew chapter 6.
Na hapa tuko kwenye Mathayo 6.
And Jesus says 3 times
Yesu akasema mara tatu
that your Father who sees you in secret
ya kwamba Baba yako aonaye katika giza
will reward you.
eti atawalipeni.
Your Father in heaven who sees you
Eti Baba yako aliye mbinguni aonaye yaliyo sirini atakulipa.
will reward you. Who wants God to reward them?
Nani anayependa Mungu amulipe?
I want God to reward me.
Mimi ninapenda Mungu anilipe.
I want God to bless me. Who wants God to bless them?
Nani anayependa Mungu amubariki hapa?
I'm the only one who wants God's blessing.
Je, ni mimi mwenyewe ninahitaji baraka kutoka kwa Mungu? Nyinyi wengine hamzihitaji?
Who would like God
Nani anayetaka Mungu
to give you a reward?
ampate kumpatia ajira au malipo?
I would like God to give me a reward.
Mimi ningelipenda Mungu anipe malipo.
If God is going to give rewards, I'd like to have one.
Kama Mungu atatoa malipo, ningelipenda nami nipate kuwa na moja na malipo.
It's like, who would like to win a prize? I would like to win a prize.
Nani ambaye anapenda apate kushinda dhahabu zawadi fulani? Mimi ningelipenda nami nipate kuwa watu wa kushinda.
And God is saying he's got prizes to give.
Na Mungu amesema ya kwamba yuko na majira, yuko na ajira au yuko na zawadi za kuwapatia watu.
Who would like to have a prize from God?
Nani ambaye angelipenda kupata zawadi kutoka kwa Mungu?
I would like to have a prize.
Mimi ningelipenda kupata zawadi kutoka kwa Mungu.
Jesus says
Yesu alisema
there are two ways people can try and get prizes.
eti kuna njia mbili ambapo watu wanaweza wakapata zawadi kutoka kwa Mungu.
One is to try and impress people.
Ya kwanza ni kuwafurahisha watu,
That we try and do things to impress other people.
ya kwamba tunafanya vitu ambavyo vinafurahisha watu wengine.
What does a young man do when he wants to try and impress a girl?
Kijana anaweza akafanya nini anapotaka kumfurahisha Mungu?
He gets himself clean.
Anajiandaa mwenyewe mavazi masafi,
He puts on his finest clothes.
anavaa mavazi mazuri,
He makes himself, maybe he has a shave and
anahakikisha ya kwamba ndevu ananyoa au anatengeneza nywele, anakata nywele,
he gets the haircut. He's looking in the mirror.
anajiangalia kwenye vioo, anasema hapa ninapendeza.
He said, I'm looking good. All to try and impress,
Na yote yale anafanya vile kwa ajili ya kumfurahisha nani?
all to try and impress the girl he wants.
Ili apate kumfurahisha binti ambaye anafanya nini? Anampenda.
Or does that only happen in my culture?
Je, hiyo huwa inafanyika tu kwenye mila yetu? Nyinyi ukitafuta kutongoza au kwa unajitengeneza? Mila yenu havikwemo. It is.
Yeah. Have you ever heard of a young man? There's a bride waiting for him.
Mlishakawahi kusikia mwanaume ambaye kuna mwanamke au bibi harusi yuko pale anamngojea,
To the most beautiful girl in the village.
ambao ndio mwanamke mzuri sana katika kijiji,
And he, for the first time, arrives and he's dirty.
na kwa mara ya kwanza kukutana naye anajikuta kumbe iko mchafu, amechafuka, na anajisikia kwamba ana harufu,
And he's smelly. And he's wearing the clothes to use to build the house.
na amevaa manguo ya kutengeneza, ya kujenga nayo manyumba.
What do you think? Does anyone do that?
Kuna anayeweza kufanya hivyo, ambayo huko naenda kukutanana na mpenzi wako kisha unaenda unavala hizo manguo,
And the girl is going to say to her parents,
kisha hiyo siku ni siku ya mchumba wako apate kujitambulisha, akutambulisha kwa wazazi wake.
did you really pick me this guy?
Kisha hata wazazi wake watamuuliza, huyu ndio mwenyewe umechagua kweli mwenyewe manguo ya uchafu hivi, kwanza ana harufu, kukoga mai kwao na mai hayui.
He's smelly. I've seen monkeys in the forest that look better than this guy.
Ha?
Nimewahi kuona mamake, nimeona wanyama wanao ambao wanaonekana kuwa vizuri kuliko hata huyu.
You want me to marry him?
Unapenda mie ni umuoe?
And the father and the mother say to their son, what do they say?
Unafikiria sasa mwisho wa siku baba na mama watasemaje kwa huyu mtoto wao ambao wewe ulipenda utongoze alafu unafanana uchafu?
You stupid boy.
Watamwambia wewe, yawezekana kichwa chako hakikomale vizuri.
We found you the most beautiful girl.
Tulikutafutia mwanamke mzuri ulikataa.
You make an effort.
Wewe ukakataa, alafu unatuletea hiki.
So we try and impress people, don't we?
Kwa hiyo kwa njia hiyo tunajaribu kuwafurahisha watu, sivyo?
If you're going for a job,
Kama unaenda kukazi.
does it help if you show up late for the interview?
Je, ukifika kwenye interview unafika nyuma?
Or you don't show up at all?
Je, inakusaidia? Au kama usipofika hata kwenye ile interview inakusaidia nini?
You show up late and you say, oh, well, please just give me the job.
Unafika kwenye interview nyuma, kisha unawaambia wale wa interview, nipe tu hiyo kazi nitaiweza.
We do things to try and impress people.
Tunafanya vitu kwa ajili ya kufurahisha watu.
But there can be a problem.
Lakini kunaweza kukawa tatizo.
Because sometimes
Kwa sababu wakati mwingine
people try and use God
watu watajaribu kumtumikisha Mungu kwa ajili ya kufurahisha watu wengine.
to impress people. And what matters most
Na kitu kinachojalisha sana
is what other people think of me
ni kuhusu vile ambavyo watu wengine wanavyofikiria kuhusu mimi, na hapana kile ambacho Mungu anachofikiria kuhusu mimi.
and not what God thinks of me. So 3 times Jesus says
Kwa hiyo mara tatu Yesu alisema
about your giving,
kuhusu kutoa kwako, kuhusu kuomba kwako
about your praying, and about fasting.
na kuhusu mafungo au kufunga.
Don't do these things to impress people.
Akasema ya kwamba msifanye hivi vitu kwa ajili ya kuwafurahisha watu ili ulimwengu waoneni.
These are not things to use to impress people.
Eti vitu hivi haviko vitu vya kufanya ili dunia waone au watu wapendezwe nani.
These are things for God.
Kwa sababu hivi ni vitu vya kusema muvifanye kwa ajili ya Mungu tu.
We could add worship and singing to this.
Tunaweza tukachanga tukaongeza vingine kwa hivi kama vile maabudu na kuimba,
Then we're trying to impress. I come to church and I'm trying to impress Gilbert.
ya kwamba mimi ninakuja kukanisa niimbe kwa ajili ya kusema Gilbert anione.
I say my long prayer to impress Gilbert.
Ninaomba nikitengeneza mpaka na Kiswahili juu kanisa inione.
I come into church and I say, hey Gilbert, do you know I've been fasting this week?
Ninakuja kanisani alafu ninamwambia Gilbert, unajua kama nilikuwa maombi ya one week niko ninaomba, niko nafunga.
Oh, it was very hard,
Hata kama ilikuwa vigumu lakini nilikuwa mafungo.
but I was fasting. How long do you think I was fasting for?
Unafikiria nilifunga muda mrefu kiasi gani?
Not 3 days, not 5 days, the whole week, Gilbert.
Sio siku tatu, sio siku nne, nilifunga wiki yote mzima.
I'm trying to impress Gilbert.
Sasa hapa niko ninafanya mafungo nimfurahishe Gilbert sasa.
And I say, Gilbert, do you know I was giving some money?
Alafu nakuja namwambia Gilbert, unajua jinsi nilivyotoa mwaka huu au mwezi huu?
Did you see how much I put in the offering?
Uliona pesa ngapi zenyewe nilitoa sadaka? Watu wote waliua nilitoa mie.
I'm trying to impress Gilbert.
Ninajaribu kumfurahisha Gilbert.
So he thinks that I'm a generous man.
Kwa hiyo ili Gilbert anawaza na kuona kwamba pengine mimi ni mtu mwema.
So that he thinks I'm a holy man.
Anafikiria kwamba pengine mimi ni mtakatifu.
Maybe so he thinks that I'm a good church leader.
Pengine anaona hivyo vyote ninavyofanya, anaona anasema kwamba yawezekana mimi ni kiongozi, ni mtu mzuri wa kuwa mmoja baadhi ya viongozi, au mimi ni kiongozi mzuri.
And God says,
Kisha Mungu anasema
if that is the reward you want,
ikiwa hayo ndio malipo unayotarajia na kuyapenda,
then that's the reward you'll get.
eti hayo ndio yatakayokuwa malipo yako.
If you want your reward from people,
Kama unapenda malipo yako yatoke kwa watu
and you get your reward from people,
na unapata malipo yako kutoka kwa watu,
God says,
Mungu anasema
then I don't need to reward you.
ya kwamba kwa hiyo manake Mungu hana haja ya kukulipa tena.
I wanted Gilbert's approval.
Unapenda kibali kutoka kwa Gilbert?
I got Gilbert's approval,
Nimepata kibali kutoka kwa Gilbert, lakini nimepoteza kibali kutoka kwa Mungu.
but I lost God's approval. And that
Na hiyo
is a tragedy.
inaweza kuwa vibaya kwako mpendwa.
Because although Gilbert sees me now,
Hata kama Gilbert ananiona hapa sasa na kunifurahia, lakini Mungu huwa ananiona kila wakati na kila mara, na ananiona milele na milele.
God sees me always and sees me forever. And if I impress Gilbert now,
Na kwa hiyo nikimfurahisha Gilbert tu kwa hapa sasa,
I get something now.
nitapata vitu fulani hapa sasa,
But next Sunday I have to do it all over again
lakini Sunday nyingine inayokuja nimfurahishe tena
to keep getting the approval I want.
kwa kusema niendelee kupata kibali ninachokihitaji.
So God says,
Kwa hiyo Mungu amesema ya kwamba
don't do it for other people.
eti musifanye hivi vitu kwa ajili watu wawaoneni, bali vifanye kwa ajili ya Mungu aliye mbingu afanye nini?
Do it for me.
Akuone.
So go into your room
Kwa hiyo nenda katika nyumba mahali pako
and pray when no one sees you.
na uombe pale, ufunge mahali ambapo watu wengine hawakuoni.
Give to someone
Kutoa kumbariki mtu mwingine, bariki na usiambie watu wengine.
and don't tell anyone. And when you're fasting,
Na unapofunga
make it look like everything is normal.
ifanye kama vile kawaida, isiwe watu wote wasiwe ndio sababu dunia yote mzima ijue umefunga.
Don't tell people.
Usiwaambie watu, sio matangazo,
Because you're doing all these things
kwa sababu unafanya mambo yote haya kwa ajili ya Mungu.
for God. When I pray on a prayer,
Ninapoomba maombi
it's not, it might be to God,
inaweza kuwa kwa Mungu,
but it needs to be for God.
lakini inakuwa ni ya Mungu.
When I give,
Ninapotoa,
I'm not just giving to God,
sio tu ninatoa kwa Mungu, bali ninatoa ni ya Mungu.
I'm giving for God. And when I'm fasting,
Ninapofunga,
it's for God.
ninafunga kwa ajili ya Mungu.
So God says,
Kwa hiyo Mungu anasema
through Jesus Christ,
kupitia Yesu Kristo,
be careful about where your treasure is.
muwe waangalifu sana kuhusu wapi mnapowekeza akiba yenu.
Maybe some people put their treasure in their fine clothes.
Yawezekana watu wengine akiba zao wamezichunga kwenye mavazi mazuri,
Some people put their treasure in their bank account.
na wengine akiba yao yawezekana iko kwenye banki,
Some people spend their treasure on their cars and on their house
na wengine yawezekana akiba yao wamechunga kwenye magari na vitu vingine,
or on their houses
na wengine yawezekana akiba zao wamezichunga kwa kununua manyumba,
or on their children.
au wengine akiba zao wamezichunga kwa watoto,
But Jesus says
na wengine akiba zao wametia chini ya kitanda. Lakini Yesu anasema
the cars can break down.
ya kwamba gari zinaweza zikaharibika,
People can break into your houses and steal things.
wezi wanaweza wakaingia ndani ya nyumba yako na wakaiba zile pesa,
The new clothes which look good now,
ya kwamba mavazi au manguo mazuri yanayoonekana kuwa mazuri kwa hapa sasa,
one day they'll need fixing and replacing.
eti siku moja yatahitajika ufanye nini? Upate kuishona na kuitengeneza.
But put yourself a treasure
Lakini jiwekee mwenyewe akiba yako mahali ambapo hakuna yeyote awezaye kuiba, mahali ambapo haitapatwa na kutu na mende hazitafika, itadumu pale milele
that no one can steal, that will never rust, that lasts forever and multiplies in blessing.
na itakwenda kuongezeka na kuwa baraka nyingi kwa ajili ya kuweka akiba yako mbinguni.
Put your treasure in heaven. Maybe most of you, you can check your bank, you know how much money you have.
Yawezekana nyinyi wengi wenu mnaweza mkacheki mkatazama konte zenu mkaona muko pesa kiasi gani.
You can check your phone maybe.
Unaweza ukachukua simu yako
How much treasure do I have?
unatazama, unaangalia akiba iko, hii mwezi hamna hata, muko vingorongoro, muko ma 00.
Yeah. On day 26th of the month, oh, lots of treasure.
Kisha unaangalia tarehe 26 ya mwezi, unaangalia zimeingia.
Hey, Försäkringskassan, thank you very much.
Unaangalia unasema Försäkringskassan ni asante sana.
Socialen, thank you very much.
Unaona pale za sosiale nazo zimeingia.
2-3 weeks later,
Kisha wiki 2 au 3
you don't want to look at it.
unakuwa hautamani hata kutazama tena.
Oh, it's all gone.
Unaangalia zote zimeenda.
No, I can't go on the bus now.
Unaona huwezi enda kwenye basi tena, tiketi au kununua hata.
No church this week, no SL ticket.
Unaangalia kuna SL kadi haipo, unaona leo hakuna kwenda kwa kanisa.
How's your treasure in heaven?
Akiba yako ya mbinguni ikoje?
How's your balance in heaven?
Huku mbinguni huku umejengaje?
Is it growing?
Je, akiba yako ya mbinguni iko na komaa?
Are you investing more?
Je, uko unajaza kwenye akiba yako ya mbinguni?
Are you each day, each week, each month putting up some treasure in heaven?
Je, kila wiki, kila siku, kila wiki na kila mwezi uko unachungisha mbinguni?
Because who doesn't think God won't repay you?
Nani ambaye hajui wazi ya kwamba Mungu anahitaji, anataka kutoka kwako?
God will look after all the things you store with him.
Ya kwamba Mungu atavitazama na kuvichunga vyote vile unavyovichungiza kwake.
And one day, if you trust in Christ,
Na siku moja ukiamini katika Kristo
you'll be in his house.
utakuwa katika nyumba yake,
And God will open up a room
na Mungu atafungua nafasi
and he'll say, come and see
na atasema njoo uone
all the things you stored up.
vyote ulivyovichunga huku mbinguni viko hapa.
Here is a lifetime of the thing of your prayers stored up.
Hapa ndipo muda wote wa maombi ulioyaomba ukiwa duniani,
Here is what your kindness got you.
wema wako wote uliowafanyizia watu duniani, hivi ambavyo nimevichunga hapa.
Here is what your generosity got you.
Uzuri wako wote uliotenda, hivi hapa ambao nimekuchungia mwanangu.
Here is what your faithfulness got you.
Uaminifu wako wote uliokuwa nao duniani, huu ambao nimekuchungia hapa.
What do you think, brothers and sisters?
Unafikiriaje mpendwa mwenzangu?
Will the room be empty?
Je, rumu yako ya mbinguni watakapokuifungulia itakuwa imejaa ama itakuwa iko wazi bure, hamna kitu?
Or will the room be full?
Swali iko kwako, anze jiuliza, rumu yako ya mbinguni ikifunguliwa itakuwaje? Imejaa? Iko nusu? Iko katikati? Au bado haujaanza kuweka hata kitu?
Because sometimes
Kwa sababu wakati mmoja,
the moment you trust in Christ,
kuanzia wakati ambapo unamwamini Kristo,
he opens up a room for you.
yeye anakufungulia rumu mbinguni ya kuweka akiba zako.
And this room
Na hiyo rumu
can grow and grow and grow.
inaweza ikakomaa, ikakomaa, ikakomaa.
In my Father's house, there's many rooms
Eti katika nyumba ya Baba kuna
and all the space you need.
nafasi ya kila mtu unayohitaji. Kwa hiyo ukihitaji kujenga nyumba kabambi kule, anza wekeza za kujenga mbinguni mpendwa.
Some of you maybe while you've been in Sweden, your bedroom has been a little small.
Wamoja wenu yawezekana kwa muda mlipokuwa hapa Sweden, kachumba kenu kakulalia kalikuwa kadogo,
The children are in the cupboard.
ya kwamba watoto walikuwa wanalala makabati humo.
And they're saying, well, can I not have a bigger room?
Kisha wanasema naweza juaje kama niko na chumba kikubwa?
Let's imagine this room.
Twende tufikirie hii chumba ya mbinguni,
The day you enter heaven,
ya kwamba siku utakayoingia mbinguni,
if you spend all your time putting treasures on earth,
kama wewe ulipoteza muda wako wote kwa kuweka akiba yako yote hapa duniani,
will you be disappointed by what you find there?
je, utakwazika kwa yale utakayoyakuta kule mbinguni?
I mean, you'll be glad that you're in heaven.
Ninaamini ya kwamba utakuwa umefurahi kwa sababu uko mbinguni, ndiyo.
But the Bible, Paul teaches us,
Lakini Paulo anatufundisha ya kwamba
there are some people who get into heaven
eti kuna wamoja watakaoingia mbinguni
as if they were just escaping the fire.
kama vile tu wameponyoka moto tu,
The thief on the cross,
kama vile yule mwizi msalabani.
he just makes it
Yeye aliingia mbinguni tu, ambayo nilikuwa huo siku ya mwisho, wakati wa mwisho
at the last moment. But he makes it.
aliingia mbinguni, ndiyo yuko pamoja na Yesu kule.
He's there. Forever with Jesus in paradise.
Yawezekana yuko namsaidia kukata miti kule mbinguni.
But Jesus also promises us,
Lakini Yesu alituahidi pia,
store up for yourself treasures in heaven.
akatuambia kwamba tujichungie akiba mbinguni, mpendwa,
Through loving God,
kwa kumpenda Yesu, kwa kuwapenda watu na kukumbuka ya kwamba ufalme wa mbinguni mbele.
loving people, and remembering the kingdom comes first. Let's stand and let's pray.
Acha tusimame ili tuombe.
I want you to take a moment
Napenda uchukue muda wako
and just ask yourself, what is coming first in my life?
na upate kwenda kujiuliza ni kitu gani ambacho unaweka mbele, unaweka kuwa cha kwanza katika maisha yako.
Is it the kingdom?
Je, ni ufalme wa mbinguni?
And if it's not,
Na kama sio,
do you think you should do anything about that?
je, unawaza unapaswa kufanya jambo fulani kuhusu hilo?
Speak to God.
Mwambie Mungu.
And start praying. Speak to God.
Anza kuomba, anza kujiombea.
Start praying. Let's ask God
Uanze kumwomba Mungu
to help us put the kingdom first.
akuwezeshe ili uweke ufalme wake wa mbinguni, uweke ufalme wake mbele ya kila kitu maishani mwako.
Father, we want to live for you.
Baba, tunahitaji kuishi kwa ajili yako na sio kwa ajili ya kuwafurahisha wanadamu,
Not to impress people, but for the one who sees me all the time.
bali kukufurahisha wewe unionaye kila majira na kila wakati.
For the one who sent his son to die for me and forgive me for my sins.
Kukufurahisha wewe ambaye uliyemtuma mwanao ili apate kuja kufa kwa ajili yangu na kunisamehe dhambi zangu.
Jesus, we want to live for you.
Yesu, tunaishi kwa ajili yako,
And we want to live for you
na hivyo tunavyopenda kuishi kwa ajili yako,
and so store up treasures in heaven
hivyo tunahitaji tuwezeshe Bwana ili tupate kwenda kuchunga na kuwekeza akiba mbinguni
through the riches of your grace.
kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Help us to trust you and obey you,
Tusaidie Bwana kukuamini na kukutii,
to listen to your voice and do what you say.
kusikiliza maneno yako na kuyafanya yale unenayo.
Help us to do this day by day
Tusaidie kuyafanya haya siku baada ya siku na kulitukuza jina lako.
and so glorify your name. And all God's people said,
Na acha watu wote wa Mungu tuseme amen.
Amen. Amen.
Piga makofi, piga makofi. Amen.
Asante sana. Tunashukuru kwa mtumishi wa Mungu, tunashukuru kwa neno la Mungu ambalo limeeleweka kabisa karibu na yeye. Na pia tunawashukuru wote ambao mmefika kwa siku ya leo ili kusikia maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana. Tuendelee hivi hadi wakati Yesu atakaporudi. Tunaingia katika matangazo na nadhani hatutayarudia rudilia, kama vile alivyotuambia kwamba tarehe 20 ya huu mwezi tutakuwepo pale, na ni tayari watu wamesha kujiorodhesha na tutakuwa tayari kwa siku hiyo. Kama utakuwa na ya kuchoma, utatayarisha, utachoma, uko free, uko huru kuchoma jinsi unavyopenda. Kama ile harufu itafika mbinguni ni sawa tu, ni vile Mungu atafurahia na hiyo. Na kama haujabatizwa, kama unatamani kubatizwa, utatuona utuambie kwamba tufanye programu ili kwamba upate kubatizwa kwenye msimu huu wa joto, itakuwa ni vizuri kama haujabatizwa. Na labda kama haujajiandikisha kuwa mwanamemba wa kanisa, ujitahidi ujiandikishe ili kwamba ujulikane kama uko mwanamemba wa kanisa, itakuwa ni vizuri. Labda unaweza kujiuliza kwa nini mnaandika watu. Ni kawaida. Tulikuwa naona hata na kule nyumbani kila Mkristo alikuwa mkitabu ya kanisa, walikuwa namuandika mkitabu ya kanisa, wajua kwamba huyu ni Mkristo wetu. Kila kanisa iko na Wakristo na wanakuwa na majina kwenye ile buku ya kanisa. Na hapa ni vile vile tunaandikwa, tunajua kwamba sisi ni wa kanisa la Neema, na ile ni vizuri. Asante sana. Nadhani hakuna ingine matangazo isipokuwa tuweze kukumbukana katika maombi. Wale ambao wanakuwa wagonjwa tuendelee kuwasaidia katika maombi, kuwasaidia katika maombi itakuwa ni vizuri vile vile. Na lingine, ikiwa hatukufanya programu ya maombi katika hii miezi miwili, ni kufuatana mahali mtumishi alikuwa, Alikuwa mahali pabaya ambako hakuna namna anaweza kafanya ile huduma ya mtandao kutuunganisha sisi sote pamoja. Ndio maana ile maombi yetu imesimama. Lakini hivi sasa anapata nafasi, nadhani network inakuwa vizuri. Kwa hiyo tunataka kuanza tena programu yetu ya maombi, na tunaweza tukaianza hata juma kesho, tutatangaziwa ikiwa tutafanya hiyo maombi, tutaambiliwa. Asante sana. Kwa hiyo kama kuna mwingine mtumishi anaweza kuongezea, kama hakuna tusimame ili kwamba tuombe Mungu na turudie nyumbani. Kuna neno ambalo Mama Angel atasema kabla ya kuondoka.
Mie neno ningeongezea ni neno ya kusema mtumishi atatusaidia kwa Pastor Phil, kwa sababu alileta idadi ya kusema hakuleta leo inakuwa masiku tuko tunaiombea kusema tuombee hivi viti wenyewe haviko vinapata watu. Bamoya biko Linköping tulikuwa tunaabudu nao hapa. Mtu akiwa Linköping atakia tena hata tumuombee. Maombi yenye tulikuwa tunaombea tukisema Mungu atusaidie kwa baba wenye biko huko Stockholm, Mungu atusaidie batupatie manyumba za mafasi ya anza juu tulikuwa tunaona kitu tutakuwa tunaabudu sisi wote mkanisa. Sio bakinituma leo nikienda Linköping hata mniombee sitarudia.
Asante sana. Hiyo ni kweli, tutaomba Mungu ili kwamba tupate manyumba hapa hapa na ili kwamba kanisa isigawanyike. Basi atasema ili kwamba mtoto wa Mungu asikie.
Okay, yeah, the message to Phil, Mapendo was saying with the prayer which we have been praying that God should fill people in this church, which is good prayer. But the challenge is housing issues. Although we pray, still more God will bring people here, and then after 1 week, they will go outside Stockholm. And even if we keep praying, still more, those people will not come here and start worshiping with us. So God should give us an first-hand contract houses. So once people are established here, the prayer works well. Shortcut. Okay, tutaombea mashortcut, tutaombea na manyumba. Tutaendelea kuombea watu kuja hapa kanisani. Maombi yetu, munisikilize. Maombi yetu ya kuombea Mungu alete watu hapa, hatuko tunaombea wale wenyewe walishajua hapa. Wale walishakuwa watoto wa kanisa la Neema, pale Mungu penyewe atapenda akawaisimamisha. Maombi tunawaombea wale ambao hawamjui ndio wakuje kujaza hivi viti. Haleluya. Kwa hiyo sio kuwaombea wale ambao ni watoto wa kanisa Neema, wale tunaombea Mungu awajaze nguvu, Mungu awasimamishe. Lakini wale ambao Mungu awalete hapa ni wale wapya ambao wako humu Stockholm. Angalia kwanza wajirani zako pale unapoishi, uko na wajirani ngapi? Wale wote ndio uwalete. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndio tuwalete hapa. Tuwalete. Tuko na kanisa ya Kiswidi, tuko na ya Kiingereza, tuko na ya Kiswahili. Tutakuwa muda si mrefu tutakuwa na ya Kiarabiska, tutakuwa na ya Kiarabiska ambao nani ni Sudani wanaongea Arabiska, na tutakuwa na Kisomalia pia miaka inayokuja, na hauwezi jua lugha zingine. Kwa hiyo ndio hivyo, na Mungu tuko tunaendelea, kanisa iko naendelea kutokulala mchana kama vile na usiku, kuangalia njia ambayo inaweza uwezekana ili watoto wake wao wanapata, tuwe tunakuwa na nyumba za kanisa za kupangisha watu. Kwa hiyo tuendelee kuliombea hilo nalo ili lipate kwenda kufanya nini? Kutimilika. Mungu awabariki. Amina.
Hatujaomba kwa mwisho, Mama Meshana aombe Mungu kwa ajili ya kuaga mkutano.
Ombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa yote. Umekuwa nasi tangu mwanzo mpaka saa hizi tunamaliza. Bwana, acha uende uonekane, acha uende ujitukuze. Tunataka kutawanyika Mungu, tunaacha amani, tunaenda kuacha amani mahali tumeacha amani nyumbani, tukutane amani. Baba, tutaenda katika vyuma vilivyotengenezwa na wazungu. Acha uende ugeuke kuwa dereva, acha uende utuongoze, acha uende utubebe, utufikishe salama nyumbani, salama na usalimini. Baba, tunaombea wiki nzima. Acha hii wiki kuanzia kesho ikuwe wiki ya baraka. Tuingie tubarikiwe na wewe na tutoke tubarikiwe na wewe. Ninabariki watoto wote wa Neema. Baraka zako zote zishuke ndani ya watoto wote wa Neema. Kuanzia hii wiki tutembee na wewe Mungu. Hadi Dimashi tunapokutanana tena hapa tutaliinua jina lako na kulisifu. Baba, tulindie watoto wetu. Baba, tulindie mafamilia zetu. Tunaenda kuharibu, tunaenda kukataa kila hewa zote za misukumizi ndani ya watoto wetu, ndani ya mafamilia zetu. Tunaharibu, tunaseta kuzimu pasipokuwa na maji. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa miujiza. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Tunaomba machache ni kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini. Amen. Twende na amani ya Kristo.